Pastor Silas Sawe. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja.
Sote wanadamu,
Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi masikini, sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja.
rangi ni nyingi tu.
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji, unatazama runinga ya Hope Channel Kenya, kituo kinachokuletea nuru katika jamii. Ama kwa hakika hii ikiwa ni awamu ya 5, season 5, episode ya kwanza hapa katika studio tunakuletea mada nyeti sana katika kipindi chetu hiki kinachoitwa Chimba Chimbua, mada ikiwa ni dalili za nyakati. Na katika studio siku ya leo nimekuleteeni wageni ambao ni wapya kabisa kwa mara hii tukiwa tumekuwa nao katika enzi za kule nyuma, kipindi cha Ukumbi wa Nuru, bila shaka umekuwa ukiwaona. Sasa safari hii katika episode au season 5 wageni wetu wanatutembelea tena katika studio. Karibuni sana.
Asante.
Bila shaka ni vizuri tu mjitambulishe jina kisha tuendelee na hoja. Aliye karibu nami hapa,
Ujambo mtazamaji, kwa majina naitwa Mwinjilisti Fred Onyango. Karibu sana.
naam, Fred Onyango ni mwalimu ambaye amejulikana sana katika mambo ya mihadhara, na naamini ya kwamba amekuwa kukubariki katika sehemu mbalimbali ulizokuwa ukimsikiza na akiendelea kutoa hoja hizo. Na anayemfuata pale,
Jambo mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Mchungaji Hezron Fondo.
naam,
Nashukuru kuweza kuwa pamoja nanyi siku ya leo.
asante Mchungaji Hezron Fondo, pia naye amekuwa mwenye kutuendelezesha mambo ya mihadhara katika sehemu mbalimbali. Bila shaka pia umekuwa ukibarikiwa pamoja nami kwa ajili ya huduma yake ambayo alikuwa akiendesha. Sasa ili tuweze kuanza kabisa, tafikiri itakuwa bora tufanye dua kisha alafu tuingie kwenye kipindi chenyewe. Mchungaji Hezron Fondo, tuanzishe kwa dua.
Haya, tunaomba. Muumba wetu na Mwokozi wetu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa kuyahifadhi maisha yetu mpaka muda huu. Tunapotaka kuanza kuweza kujadiliana kuhusu neno lako, tunaomba uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi. Ongoza walimu watakaozungumza, ongoza pia mwenyekiti na mtazamaji pia, ili yote ambayo yatafanyika hapa yalete utukufu wako na wengi wakaweze kuvutwa kwako. Tunashukuru kwa sababu umesikia na kutenda. Ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen, amen, amen. Na mpendwa mtazamaji, kama unavyofahamu Chimba Chimbua sio muhadhara. Kwa hivyo labda utawapata walimu wetu ambao umewazoea kutoa hoja zao kimihadhara, utapata leo wanatoa kichimba chimbua. Hapa tunajaribu kuangazia maandiko ndani ya Qur'ani, maandiko ndani ya Biblia, hususan tu tupate mwelekeo, tupate picha kamili, tupate fundisho ambalo linatuleta pamoja katika kuelewa mtazamo wa Mwenyezi Mungu, hususan katika mambo ya haya maandiko anavyohitaji tupate kujua. Sasa leo kama nilivyosema, mada yetu kubwa ni dalili za nyakati. Mada yetu kubwa ni dalili za nyakati. Mpendwa mtazamaji, ukiangalia kabisa katika ulimwengu wa sasa vile ulivyo, na uulize wale wakongwe walioko nyakati zetu hizi, utakuta tu karibu kila mmoja anasema nyakati hizi, nyakati hizi, siku hizi. Yaani kumaanisha anapolinganisha huyu mtu mazungumzo hayo ambayo mnazungumza, akilinganisha nyakati zake na nyakati hizi, anakuta kuna tofauti. Ni kwamba mambo yamebadilika kinamna fulani. Na unapoangazia katika maandiko yote, katika vitabu vyote viwili, utakuta ya kwamba kweli ziko dalili za kuonyesha ya kwamba tumefika karibu na kiama. Ziko dalili hizo ndani ya Biblia utapata, ndani ya Qur'an utapata mambo haya yanayohusiana na dalili za nyakati za mwisho, dalili za kwamba kiama imekaribia zipo. Na hapo ndipo ambapo tutaenda kukita mzizi, mpendwa mtazamaji, na tunaweza kuziweka dalili hizi za nyakati katika vipengee fulani fulani. Maana kuna kipengee cha labda vipengee dalili hizi zikaangukia katika ulimwengu wa kidini, unakuta kwamba mambo yamebadilika. Katika ulimwengu wa kisiasa unakuta pia kwamba mambo yanaonyesha kabisa nyakati hizi ni nyakati za mwisho, ni hatari, ni za mwisho, ulimwengu umeisha. Ukaangalia tu siasa zinavyoendeshwa, mambo yanavyopelekwa, ukakuta hapa dalili hizi za kuonyesha kwamba nyakati hizi sizo. Ukaangalia pia katika hali ya kimazingira, Mazingira yamebadilika, kwa kuta kwamba pale kumejaa dalili tele tu za kutuonyesha kweli nyakati hizi si kama za zamani. Na hata ukiangalia katika hali ya kijamii unakuta kwamba jamii pia jinsi inavyopeleka mambo, jinsi watu wanavyochukuliana, mambo yameonyesha kabisa ya kwamba nyakati za kina mababu zetu na nyakati za sasa kwa kweli kabisa ni tofauti. Sasa tunapojaribu kuangazia kwa mfano katika ulimwengu wa kidini, mwalimu wa mchungaji Fondo, katika ulimwengu wa kidini tunataka tuangazie pande zote mbili. Kweli zipo dalili zinazoonyesha ya kwamba au kuna maandiko yanayonukuu tunaweza kuyanukuu yakaonyesha kwamba tuka katika nyakati za mwisho, ama tunaangazia tu sisi wenyewe kusema kweli dakika hizi ama nyakati hizi za mwisho, wala hakuna labda pengine ithibati inayotokana katika kimaandiko.
Ni kweli kabisa Bwana Mwenyekiti, kwa sababu mambo haya yamejitokeza wazi hususan ndani ya Bibilia. Unaposoma kitabu cha Mathayo kwa mfano sura ya 24 aya yake ya 3, utagundua kwamba kuna mambo ambayo Yesu Kristo aliyazungumza ambayo hata wanafunzi wake wenyewe walitamani kujua haya mambo ambayo unayazungumza ni ya wakati gani.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Naomba Mwalimu Onyango anaweza akatupeleka pale.
Naam.
Andiko linasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Mm. Mm. Mhm.
Nao nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Mhm. Mm.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo Yesu anaweka mambo wazi ya kwamba kuna mambo ambayo hayana budi kutokea ambayo yataonyesha ya kwamba hizi ni siku na ni nyakati za mwisho.
Mhm. Za mwisho. Mm.
Na ndio maana wanafunzi wa Yesu wakatamani kujua, na bila shaka hata mpenzi mtazamaji unatamani kujua hata wewe haya ambayo ni yanaonyesha kwamba tuko katika nyakati za mwisho ni mambo yepi ambayo hayana budi kuwepo, na Yesu aliyetangulia kutuambia yatatokea, na ndio maana tunaona ni vizuri kuyapitia ili tuweze kuyaona na yatusaidie.
Mm. Mhm. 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 Ndio. Mm. Mhm. Na labda niulize tu kwa kujitia katika kiatu cha mtazamaji akiwa yuko pale, maanake najua kwamba kuna mama pale anatengeneza kashata, mwingine anatengeneza biriani pale.
Naam.
Mama huyu anaitwa Halima, anaitwa Hadija, anauliza anasema, na kweli kuna uwezekano pia ndani ya Qur'ani kukawa kuna mambo kama hayo mnayoyasema ya kuonyesha kwamba dalili za kiyama zipo? Labda pia tukiangazia hapo kuna nukuu yoyote tunaweza kuipata katika upande wa Qur'ani ama katika hadithi hivi, ama wanazuoni wamesema nini mambo kama haya?
Nadhani Qur'ani pia imeweka mambo fulani wazi.
Mhm.
Kwa mfano ukizingatia hili swala la dalili za nyakati za mwisho, na nadhani kuna baadhi ya maandiko ndani ya Qur'ani ambayo pia nayo yaligusia kuhusu yale yatakayotokea nyakati za mwisho, ambayo tukiyaona hayo basi tunajua mwisho unakaribia.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Ni kweli.
Kwa mfano ukisoma Qur'ani sura 47 aya nambari 18, kuna mambo machache pale ambayo nadhani ni ya kuzingatia sana.
Naam. Mm. Naam.
Qur'ani inasema hivi: kwani wanangoja jingine, wanangoja jingine, ila kiama kiwajie kwa ghafla?
Mhm.
Basi alama zake hizo kiama zimekwisha kuja, kutawafaa wapi?
Mm.
Kumbuka wakati kitakapowajia.
Kwa hiyo naona Qur'ani inaweka wazi ya kwamba kuna watu ambao wanaishi tu pasipo kuzingatia nyakati.
Mhm. Ehe.
Sasa Qur'ani inajaribu kutoa changamoto kwamba mnangoja nini tena mpaka kiyama kiwakute hamjajiandaa, wakati dalili zake zimekwisha onekana, zimekwisha onekana.
Mhm. Ghafla. Ni kweli.
Kwa hiyo tunataka tuzijue hizi dalili ambazo Qur'ani inazizungumzia, kwa mfano ambazo zimekwisha onekana, ili kwamba tusije kiyama kikatupata ghafla.
Mm. Okay. Mhm. Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, tunalozungumzia hapa ni ya kwamba habari hizi za siku za mwisho au habari hizi za kiyama zimewekwa wazi katika maandiko, katika Biblia, katika Qurani. Kuna aya tu zinazonukuu mambo fulani fulani ambayo yanaonyesha kweli hizi nyakati tulizo ni nyakati zinazo onyesha kwamba kiyama imekaribia.
Imekaribia.
Na moja kwa moja basi tuenda katika hali hiyo, tukianza na labda pengine katika ulimwengu wa kisiasa, dalili ambazo zinaanguka katika ulimwengu wa kisiasa, mambo yanayoendelea katika mambo ya kiserikali, ulimwengu jinsi unavyopeleka mambo yake, dalili hizo, mfano tu, si kwamba tunasema zote, Kidogo tu pale kama tunaweza kusipata.
Asante sana bwana mwenyekiti. Mfano Mathayo sura ya 24 aya ya 4 na ya 5.
Naam.
Kuna mambo pale ambapo wanafunzi walipouliza ni nini dalili ya siku za mwisho, Yesu akaanza kuwafungua akili wapate kufahamu.
Naam. Ndio.
Naomba uweze kusoma Mathayo 24 aya ya 5 na ya 4 na ya 5.
Ngoja tu. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari ya vita, huu mstari wa 6, na matetesi ya vita.
Asante, tulia pale pale. Kwa hiyo Yesu anaweka wazi kabisa ya kwamba nyakati za mwisho, moja wapo ya ishara ya dalili zitakazoonyesha nyakati ni kuwepo kwa wengi watakaokuja kwa jina la Kristo na wakasema ndio mimi, kwa sababu wanajua hawa watu wanaosema hivyo kwamba Yesu alisema naenda na nitakuja. Sasa kabla hajaja, Yesu anasema kunao watakaokuja waseme mimi ndiye.
Okay, sasa katika hali ya mazingira katika ulimwengu wa kidini.
Ya kidini, ulimwengu wa kidini watatokezea waseme mimi ndiye Kristo.
Naam. Ehe.
Sasa Yesu anasema mnapoona wao wakitokea, jueni kwamba hizi ni nyakati zile za mwisho.
Mpendwa mtazamaji, nadhani hata wewe ukifikiria hivi ni wangapi ambao I mean, sio kusema ni wangapi, lakini ni kweli ya kwamba tumeshasikia wengine wakisema kuna mayesu wametokezea.
Naam.
Nafikiri Onyango unaweza kusema kitu juu ya mambo ya kama hayo. Kuna Yesu ambaye nasikia alipatikana sijui upande wa Uluyani mahali kama hapo katika nchi ya Kenya hapo.
Naam, kumetokea kweli mpenzi mtazamaji, kumetokea mayesu wengi.
Ehe.
Hata tunavyozungumza hizi kuna Yesu mwingine bado anaishi, ana kanisa lake kule, sitaki kumtaja kwa jina na bana kidogo.
Ehe.
Na wako wengi tu, wengine pia wameshafariki na tunatumaini wengine pia wataendelea kuja. Kwa hivyo wako wengi, unabii unaendelea kutimia.
Unabii unaendelea kutimia, na hizi ni baadhi ya ishara tu ambazo zinasema katika mazingira ama katika ulimwengu wa kidini mambo haya yakitokezea ni kwamba itakuwa ya kwamba inaonyesha ishara au dalili za kwamba tuko nyakati za mwisho.
Naam.
Naam, hata Wathesalonike wa pili sura yake ya ile ya sura yake ile ya pili aya ya 4 imeweka jambo lingine wazi ikisisitiza haya ambayo Yesu aliyaona na akayatabiri kwamba hayana budi kutokea nyakati za mwisho.
Naam. Naam.
Sura ya 2 aya 4 inasema, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe uketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake na kwamba yeye ndiye Mungu.
Aya yake ya 4. Naam. Asante, tulia tu pale. Kwa hiyo bado inaendelea kutilia mkazo ule utabiri ambao Yesu aliusema kwamba ni mojawapo ya dalili za nyakati, kwamba kunaye mpingamizi atakayetokea ajiinue nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu na kukaa katika hali mazingara ya kuonyesha yeye ni Mungu mpaka watu wakamdhani ni Mungu.
Mpinga.
Yesu alisema huyo ni mpingamizi.
Ni mpingamizi.
Wazungu wanasema antichrist. Kwa hiyo kutokea kwake ni ishara wazi kwamba tunaishi katika nyakati na ule unabii ambao Yesu aliutabiri wa nyakati za mwisho basi unaonekana.
Mpinga Kristo. Sehemu hizo zote ulizozizungumzia nimezifuata vizuri na maandiko yako wazi katika Biblia ya kwamba haya katika ulimwengu wa kidini yatatokea. Labda pengine katika upande wa Uislamu, pengine katika Quran, upande wa Quran, labda pengine kuna hadithi au labda pengine kuna wanazuoni waliandika kuhusiana na mambo kama haya, yanaonyesha dalili kama hizo.
Ni vyema kabisa, lakini labda hata kabla hatujaangalia upande huo wa pili, ni kumbuke kitu kidogo tu, pamoja na mpinga Kristo.
Naam.
Pia ukiendelea katika hiyo Mathayo 24 aya ya 4 na ya 5 utagundua mbali na mpinga Kristo hata watatokea pia manabii wa uongo wengi.
Okay. Okay.
Manabii wa uongo wengi watatokea, na kiukweli kabisa hata sasa ukiangalia hivi katika ulimwengu tunaoishi, ulimwengu wa kidini, wako manabii wengi wametoka waziwazi wakijitangaza kwamba ni manabii, lakini ukiangalia mafundisho yao hayaambatani na neno la Mungu
Naam. Na ishara wanazifanya.
kubwa sana.
Nyingine kati ya hizi ishara ni kama ambayo zimefanya kuwa doctored. Mwingereza akasema zimekuwa doctored. Watu wana train watu wanaonyesha kwamba nikifanya hivi itakuwa hivi, alafu itaonekana kweli ni miujiza na vitu kama hivyo. Nafikiri mpendwa mtazamaji, tunapozungumza haya bila kutaja majina, ni mambo ambayo yanafahamika, yanaeleweka ya kwamba kweli manabii wa uongo wapo katika ulimwengu wa kidini, na wanapokuwako basi hiyo ni ishara Ni dalili za kuonyesha hizi nyakati za mwisho.
Naam, naam, Za mwisho
Kwa hivyo unakuta kwamba tumetaja mambo ya mpinga Kristo, tumetaja mambo ya hawa manabii wa uongo na yako mengi tu, lakini kwa sababu tunataka kuzitaja mfano baadhi kidogo, tukisonga ndio nataka sisi tuingie katika upande wa Qur'ani, labda pengine kuna pia aya, kuna hadithi, kuna maoni ya wanazuoni.
wa uongo.
Kabla hajaingia kwenye hadithi, kwenye ile swala la manabii wa uongo, hiyo aya ni Mathayo 24:11.
Naam. Naam.
Kuna kipengele pale chini pia kimetimia. Kinasema na manabii wengi uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa hiyo kipengele na kudanganya wengi pia limetimia. Maana hao manabii wana wafuasi wengi.
Ndio, maana wamewadanganya wengi kwa ishara zao zile na miujiza ambao wanaifanya.
Asante. Wamewadanganya wengi na miujiza. Naam. Asante.
Kwa hiyo hizi zote ni dalili zile alizoziona Yesu zikitokea nyakati za mwisho ziko bayana.
Dalili za siku. Sasa mpendwa mtazamaji, hatuko katika hali ya kukuambia ya kwamba fulani ni nabii wa uongo wala fulani ni nabii wa uongo. Haya ni mambo ambayo tunayazungumza ambayo yako katika maandiko kuonyesha yakitokea hayo basi mjue hizo ni dalili za siku za mwisho.
Za mwisho.
Kwa kifupi. Kwa hivyo fuatilia mazungumzo yanayoendelea, fuatilia mahubiri yanayoendelea, fuatilia unabii unaotolewa, fuatilia ishara zinazotolewa. Maana maandiko yanasema zijaribuni kila roho, msiamini mambo hayo yanapotokea, msiamini kila kitu mnachoambiwa, lakini zijaribuni kila roho muone kama zinaenenda katika nini
Hizo roho
Naam.
zimetokana na Mungu.
na Mungu.
Naam.
Hilo ni jambo la msingi na la kuzingatia sana.
Jambo la msingi la kuzingatia. Kwa hivyo hapo kuna tahadhari, mpendwa mtazamaji, manake inasemekana kwamba manabii hawa wanawadanganya wengi.
Naam.
Usije ukawa mmoja wa wale wanaodanganyika. Lakini hilo sio ambayo hoja kabisa tunaizungumzia. Ni kwamba tunaangazia dalili za kuonyesha tuko nyakati za mwisho na manabii wa uongo wametajwa pale. Sasa tuje pale kwa Qur'ani ama kwa wanazuoni ama kwa walimu ambao wamesomea katika, pengine kuna nukuu zozote ambazo tunaweza kuzipata pale kuonyesha kwamba pia mambo haya yako.
Naam, katika ulimwengu wa kisomi hususan wa baadhi ya Waislamu maulamaa wameandika baadhi ya dalili ambazo zinaonyesha kwamba ni nyakati za mwisho.
Naam.
Mfano katika kitabu ambacho kinaitwa Sahihi Bukhari. Sahihi Bukhari, kitabu cha volume 40, volume 2, hadithi namba 7034.
Okay.
Kuna masuala pale ambayo mwandishi huyu wa Sahihi Bukhari amejaribu kuyaangazia yanayohusiana na nyakati za mwisho. Moja kati ya hayo yanayojitokeza wazi ni kwamba kutatokea pia mpinga Kristo, kutatokea mpingamizi, na kwa jina amepewa jina la Masihi Dajjal katika upande wa Kiislamu kwamba huyu lazima atokee, huyu atatokea, na atakapotokea basi itabaini wazi kwamba huyu yule Masihi Dajjal na ni nyakati za mwisho kabisa.
Katika upande ule. Dalili za nyakati za mwisho. Okay.
Naam.
Kwa hivyo kabisa ni kwamba katika mambo ya kupinga Kristo yametajwa katika hiyo hadithi uliyosema volume ya pili, ukurasa urudia tena kwa ajili ya mpendwa mtazamaji.
Naam, naam. Naam. 41, alafu hadithi yenyewe ni hadithi nambari 7034.
Okay.
Naam.
Ikitaja juu ya mambo ya mpinga Kristo na mambo kama hayo, utaweza kusoma zaidi mpendwa mtazamaji, lakini ni kwamba mambo haya yako na ni dalili za nyakati hizi za siku za mwisho.
Mpinga Kristo.
Sasa hebu tuangazie sasa, maanake tulikuwa tumetaja kisiasa, ulimwengu wa kisiasa, lakini tukazungumzia ulimwengu wa kidini. Sasa turudi katika ulimwengu wa kisiasa, baadhi ya dalili zilizopo katika ulimwengu wa siasa. Nafikiri Mathayo yule uliomsoma hapo, unaposoma mbele kidogo ndio nafikiri kuna kuja hiyo siasa inaingia vizuri. 24 pale.
Mathayo 24 pale aya ya 6 na ya 7.
Naam.
Naam.
Inasema aya ya 6, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Naam. Ndio. Ule mwisho bado ni dalili za siku za mwisho.
Naam.
Unajua mara nyingi tumekuwa tukisikia labda nchi mbalimbali watu wakipigana na nchi zikipigana na nchi nyingine, tumesikia hayo, lakini kufikia sasa nadhani hata sisi wa Kenya, sisi nchi zetu za Kiafrika tumepata kuona kweli vita viko.
Katikati yetu sisi wenyewe na labda katikati ya sisi na nchi baada ya nchi nyingine. Afrika mambo haya yamekuwa yakitokea hapo nyuma nyuma, na tumekuwa tukisikia tu nje ya Afrika na mambo kama hayo, ni kwamba kuna matetesi baina ya nchi na nchi nyingine, na hivi ni vitu ambavyo tumevisikia mpaka hapa kwetu katika nchi yetu ya Kenya. Tumekuwa na malumbano baina hata ya sio nchi na nchi, lakini imekuwa makabila kwa makabila. Na hata saa hizi unakuta wanasiasa mmoja anasimamishwa na kusema kwamba maongezi yako yanaonekana yamekuwa yamezidi kile kiasi, labda unazua uhasama katikati ya jamii na vitu kama hivyo, eh? Kwa hivyo hayo ni baadhi ya ishara kwamba kweli tumefika nyakati za mwisho.
Naam, ni kweli kabisa.
Mara kwa mara unakuta mwanasiasa akisimama kuzungumza, kumekuwa na matetesi, kundi hili la wanasiasa wanaunga mrengo huu na hawa wanaunga mrengo mwingine, mpaka vifo vinatokezea saa nyingine na mapigano kama hayo. Ni kweli nyakati za mwisho. Tusione vitu hivi tu na tukadhani ni vitu vya kawaida, ni dalili za nyakati za mwisho.
Za mwisho. Hata hapa kwetu kulikuwa na fujo fujo wakati fulani miaka ya nyuma, watu kuchomeana nyumba, kuchoma shule, uvamizi na kadhalika.
Ehe. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Kwa hivyo si mambo tu, lakini ni baadhi ya dalili za nyakati za mwisho.
Si mambo tu. Naam.
Na jambo la kunifurahisha ni kwamba si jambo linalotokea ghafla kwamba halikujulikana.
Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Ni kwamba Yesu aliliona na akalisema kabla.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunapoliona linatokea ni bayana wazi kwamba yale yaliyozungumzwa ni ya kweli, kwa sababu yalisemwa kabla na sasa yamedhihiri kabisa.
Mm. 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 Okay.
Naam.
Ni kweli kabisa. Sasa tuje, manake naona kama muda wetu sasa umeanza kutupiga kishogo.
Naam.
Mwelekezi wangu ataniambia tunaenda kwa kopo la maji turudi, ama ni tumemalizia, lakini naona kwamba dakika zetu zimekimbia.
Naam.
Tujaribu kuangalia katika hali ya mazingara. Katika hali ya mazingara unadhani ya kwamba tuko namna gani?
Na hata labda hata kabla mazingira pia, hata katika Uislamu pia swala hili la vita limetajwa.
Mm. Mm-hmm. Okay. Okay. Ehe. Naam, naam.
Kuna maulamaa ambao wameweza
Mm-hmm.
Utaje.
kutaja maswala kama haya.
Maulama ni kina nani? Maanake nimejiingiza katika kiatu cha mtazamaji na huenda anashindwa ulama ni nani.
Maulama ni wasomi wa Kiislamu, wasomi wa Kiislamu, wanazuoni.
Okay, wasomi. Aha, wanazuoni hao. Naam, ehe.
Katika kitabu kinaitwa Sahih Bukhari volume ya pili,
Mhm. Okay.
ukurasa wa 17, hadithi nambari 146, tunaona kwamba pale kunatajwa masuala ya vita na umwagikaji wa damu, kwamba vitatokea kama ishara ya kuonyesha tunaishi nyakati za mwisho.
Ehe. Ehe. Mhm. Naam. Za mwisho.
Kwa hiyo naona jambo hili pia limetokeza kwa upande naam, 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 naam.
Liko katika sehemu zote, katika Qur'ani, katika Biblia, mambo ya vita na matetesi ya vita, umwagikaji wa damu. Hebu tuangalie sasa mazingira haraka kwa sababu ya muda, ili tuweze kupata kopo letu la maji kisha turudie. Mhm.
Katika mazingira pia vile vile jambo hili limejitokeza wazi kwamba yamedhihiri kwamba tunaishi nyakati za mwisho, kwa sababu kama ulivyosema Bwana Mwenyekiti, hali ilivyokuwa huko nyuma sio vile ilivyo sasa, ulimwengu wa kimazingira.
Mm. Ndio. Naam. Mm. Ndio.
Ndio maana hata hili Yesu alilizungumzia pia katika Mathayo 24 aya yake ya 7.
Mhm. Aha, aha. Okay.
Aya ya 7.
Mm.
Mathayo 24 aya 7.
Ndio.
Mhm.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme.
Mhm. Mhm.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Mm. Mhm. Mhm.
Hayo yote ndio mwanzo wa utungu.
Mhm.
Unaona, kwa hiyo Yesu aliyaona haya akasema kutakuwa na njaa.
Njaa, matetemeko ya ardhi.
Na jambo hili liko wazi kabisa, njaa, mvua, shida, njaa.
Mm, mm, mhm. Unajua unanikumbusha hata nyakati za hapo nyuma kidogo ambapo baadhi ya watu katika maeneo fulani ya nchi yetu watu walikuwa wanakufa njaa na wengine walikuwa wanakula hata mbwa. Walikuwa wanakula mbwa, wanatafuta chochote kile ambacho kumradi wapate kitu cha kuzuia ndani ya mambo ya njaa. Kweli yamekuwako kabisa. Mhm.
Yako na yameshuhudiwa sehemu mbalimbali katika ulimwengu mzima, katika ulimwengu mzima.
Mm. Yameshuhudiwa sehemu mbalimbali katika ulimwengu mzima. Naam, katika ulimwengu mzima.
Na pia pale pale Yesu anataja swala la matetemeko ya ardhi.
Ndio.
Hili jambo pia limedhihirika wazi kwamba kumekuweko na matetemeko ya ardhi mbalimbali na yameleta maafa mengine.
Mhm, mhm, mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni dalili za kuonyesha kwamba Ni tunaishi nyakati za mwisho.
Nadhani tumebakisha kama dakika 2 hivi, tuangalie kijamii kwa haraka ili tunaporudi katika kopo baada ya kupata kopo la maji tuingie katika awamu nyingine. Kijamii namna gani, hali iko vipi?
Kijamii pia vile vile jambo hili limejitokeza. Limejitokeza katika kitabu cha Mathayo 24 aya 37 na 39. Labda kwa muktasari tu.
Kwa upesi kidogo.
Inasema hivi 37, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Naam.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile ilipoingia ghafla, mambo yalikuwa ghafla bila kujua, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndio kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Kwa hiyo hili ni wazi pia kwamba hata katika masuala ya kijamii kutakuwa na mabadiliko.
Naam.
Watu watakuwa wanakula na kunywa pasipo kuzingatia wanachokula, wanachokunywa ni nini, kwa sababu Mungu amesema chakula ni hiki na chakunywa ni hiki.
Ndio. Ndio.
Lakini nyakati za mwisho watu watakula na kunywa pasipo kuzingatia anachosema Mungu ndani ya maandiko yake.
Ni kweli kabisa. Na upendo wa wengi utapoa, ndugu.
Na upendo wengi utapoa mpaka watu ile siku ya mwisho itawapata ghafla kwa sababu ya kutozingatia masuala yanayohusiana na imani.
Itawapata ghafla.
Lakini pia katika ulimwengu wa Waislamu pia swala hili limezungumziwa katika kitabu hicho hicho cha Sahihi Bukhari volume ya kwanza ukurasa wa 3 hadithi ya 80.
Naam, naam, naam.
Kuna masuala pale ya watu wataingilia unywaji wa pombe, ulevi, naona pasipo kuzingatia maadili ya Mungu, hivyo kuja kwa Yesu kuwapate ghafla.
Ulevi. Ndio. Ndio.
Na ndio maana tunaambiwa kwamba tutahadhari, kwa sababu masuala haya hayana budi kufanyika.
Ni kweli mpendwa mtazamaji, ni kwamba tumejaribu kuenda haraka sana hasa katika hizi karibu tatu za mwisho, ulimwengu wa mazingira, ulimwengu wa kijamii na ulimwengu wa kisiasa kwa sababu ya muda. Lakini kwa kifupi, somo letu la sasa hivi tulikuwa tunajaribu kuangazia ya kwamba kwa hakika hizi ni nyakati za mwisho, kiama imekaribia. Ukweli unapoangalia katika nyanja hizi mbalimbali ambazo tumeziangalia, kwa kweli kunazo ishara zimejaa kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Na kwa hivyo tunapoingia katika awamu ya pili tutajaribu kuangalia sasa tahadhari itakuwa ni nini, kwa sababu ndio tumeona hizi ishara zote, lakini unajua watu hawajali, ndio watu wanapigana inaisha. Hata unakuta watu wamependana kabisa, lakini unakuta mmoja tu ameua mwingine, na ukiangalia hapo ni kumdhania tu, na vifo vya namna hiyo vimetokezea kwa wingi kabisa, mambo yanaharibika, na kweli ni nyakati za mwisho. Kwa hivyo sasa tufanyeje? Tutakuja kulijibu swali hili mpendwa mtazamaji tunaporudi baada ya kupata kopo la maji. Usende mbali. Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja. Japo wewe ni mweupe, japo mimi ni mweusi, japo wewe ni tajiri, japo mimi. Pastor Silas Sawe. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji, ni runinga ya Hope Channel Kenya, kipindi kinachoendelea hewani bila shaka ni Chimba Chimbua awamu ya 5, season 5. Hii ikiwa ni episode ya kwanza, tunaangalia hoja au mada inayozungumzia juu ya dalili za nyakati za mwisho. Ukiangalia kadri tunavyokipeleka kipindi hiki sasa hivi, tunajaribu tu kuangazia kwako wewe mpendwa mtazamaji upate kuelewa ya kwamba nyakati tulizo sizo. Nyakati tulizo sizo, kwa sababu mwalimu wangu Fondo, japokuwa tumetaja dalili za kwamba ni nyakati za mwisho, na mpendwa mtazamaji anajua kabisa na mimi ninajua wazi na sote tunafahamu kweli mambo haya yapo, lakini tumeyazoea sana mpaka sasa hayatushtui kitu, hayaonyeshi chochote ya kwamba hakuna uharaka wa mtu kujishughulisha.
Naam.
Ama maoni yako ukiangazia hivi, mtazamo wako unaonaje?
Na hapo ndo kunaanza kuwa na hatari, kwa sababu kumechangia katika hususan katika ulimwengu wa kidini kufanya watu wanakuwa wazembe wa kutaka kusoma neno la Mungu, na kwa sababu ya kukosa kusoma neno la Mungu wamekosa nguvu katika hali zao za kiroho, kiasi cha kuwa mtu akipatwa na changamoto yoyote, badala akimbie kwa Mungu wake, anatafuta njia mbadala za kujitoa katika shida na tatizo analolipitia kwa kipindi hicho.
Naam. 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 Ni kweli.
Hii ikionyesha wazi kwamba Hatuko salama ikiwa tutaendelea katika hali hii iliyo sasa ya hali ya kudhoofika katika hali za kiimani.
Mhm. Mm. Mm. Ni kweli.
Watu wanapotoshwa na wanakubali kupotoshwa.
Naam.
Ndio Mungu akaangalia katika kitabu cha Hosea sura ya 4 aya 6.
Mhm. Mhm.
Akasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
Na maarifa.
Kwa sababu ni jukumu la mtu mwenyewe kuamua kwamba na mimi natafuta maarifa katika neno la Mungu.
Mhm. Mhm. Naam.
Na unapotafuta maarifa katika neno la Mungu itakuwa ngumu sana kupotoshwa, kwa sababu dalili zote utaziona na utakuwa na vigezo unavyovitumia kupima kwamba haya ni ya kweli, ni yafuate.
Mm. Ni kweli. Mhm. Mhm. Naam.
Haya si ya kweli na Yesu aliyasema na yawacha.
Niachane nayo. Mhm. Mhm.
Basi hayo ndiyo maarifa yanayopatikana katika neno la Mungu.
Ni kweli kabisa.
Lakini watu wamekaa wanangojea niambiwe, na ndo hayo hayo yanaanza.
Mm. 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 Kweli, yani tumejua ndio matetesi yanaendelea mpaka imekuwa ni vitu vya kawaida mwalimu wangu, katika ulimwengu wa siasa, wao katika ulimwengu wa dini, ulimwengu wa kijamii, watu wanauana tu na haijalishi kitu, haionyeshi kwamba ni ishara tena, maana tumezoea wapenzi wanashikana, baada ya muda amemdunga kisu mwenzake, imekuwa ni wizi unaendelea, na si wizi tu, mpaka katika siasa unakuta watu wanapora pesa mpaka tunarudishiwa maripoti. Sengine inabidi ya kwamba watu waulize, hey, hizi pesa zimeenda wapi na vitu kama hivyo, mpaka mtu anajua oh, kweli kumbe hazikuibwa. Yani tumezoea hivi vitu vya kuiba, tumezoea vitu vya kuuana, makosano imekuwa ni kawaida mwalimu.
Imekuwa ni, na unajua kuna kitabu kimoja katika Isaya 34:16.
Mm. Naam.
Mungu anasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Naam.
Hakuna mmoja katika hao atakayeweza kumkosa mwenzake.
Ni kweli.
Lakini ikiwa tunasoma. Sasa labda kuna mtu ambaye amezaliwa tangu azaliwe hajawahi kuisoma hicho kitabu wala hajui yaliyomo.
Mhm.
Sasa amezaliwa katika mazingira ambayo wizi ni kawaida ama ni mila.
Mhm.
Sasa pia amekuwa ni jambo la kawaida.
Mhm.
Hajui kama ni dalili zinatangaza kuja kwa Masihi ama kuja kwa Yesu Kristo.
Ni kweli. Ni kweli. Ehe.
Kwa sasa ni jukumu la sisi ambao labda wameenda mtandaoni kidogo pia kuangazia wale ambao hawana, ili ambao wapate kidogo kiweze kuwasaidia.
Mhm. Mhm.
Ndio maana tumekuja hivi hewani.
Ni kweli. Mpendwa mtazamaji, nafikiri tunavyozungumza hapa sasa ni kwamba ameleta hoja nzito, ni kwamba sisi tunaofahamu kimaandiko kwamba kweli hizi nyakati za mwisho, na sisi nasi tuna jukumu la kufanya. Nafikiri hiyo ndio unayosema Mwalimu Onyango, ya kwamba basi kama kwa wale wanaofahamu kwamba hizi nyakati za mwisho tuna jukumu la kutoka na kuambia wengine,
Naam.
Naam.
lakini sisi nasi tumezembea katika hali hiyo, tunangoja tu mchungaji ndiye hiyo kazi yake atafanya.
Naam, naam.
Mimi nikiwa bado nauza tomato zangu pale, nauza tomato, ikifika siku ya kwenda kuabudu na abudu, nitoe zaka yangu na sadaka yangu, basi hayo mambo ya kuambia mwingine nyakati za mwisho hamna. Unaonaje? Kwa sababu wanasema hiyo kazi labda ni ya mchungaji tu, mwalimu.
Na hilo ndo nasema limechangia. Alafu tena jambo la lingine la kushangaza, sijui mwenyekiti kama umeliona hili, kwamba ulimwengu wa kidini na kisiasa vinaanza kuoana.
Mhm. Mhm.
Na kuoana huku imefikia kiwango mpaka tunaweza tukamchukua mwanasiasa tukamleta kwa kanisa na akasimama kwa madhabahu akaleta siasa, na hilo tunaliona ni la kawaida kabisa, ni la kawaida kabisa.
Mhm. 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 Imekuwa ni kawaida. Mhm.
Sasa hili linaonyesha wazi kwamba hali zetu za kidini na kiimani zinaonekana zina changamoto, kwa sababu tutatoa mawazo yetu kwa neno la Mungu na tunasikiliza yale ya mwanasiasa, ambayo mwanasiasa na mambo ya siasa na ya dini yakichanganywa yanaweza yasioane.
Mhm. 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 Ni kweli. Mm. Mhm. Na unajua wanasiasa nao ni werevu, wanajua wakati na mahali pa kupata watu.
Naam.
Na anajua kile kitu atakacho kisema kitamsaidia kumpatia hatua fulani katika nyendo, katika mipangilio yake.
Naam, naam.
Na washirika ama viongozi wanapoangalia, baada ya kwamba tukimpata huyu atatupiga jeki mahali fulani.
Naam.
Sasa unakuta hiyo kuoana kwa namna fulani kunaingia pale, ambapo mwanasiasa huyu angekuja akaketi tu ndani ya kanisa akasikiza tu, akaketi katika hali mahali pa kuabudu, si lazima kwa kanisa hata kama, lakini ndani ya makanisa, ndani ya misikiti, watu ikawa wakifika pale ni ibada tu.
Akasikiliza. Na ujue bwana mwenyekiti, jambo la kushangaza tena ni kwamba hapo hapo unapopazungumzia kwamba mwanasiasa amepewa nafasi ya kuzungumza ndani ya kanisa, ndani ya msikiti.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Na ujue hawa maamuma kwa msikiti, hawa washiriki kwa msikiti wako na vyama vyao.
Mhm. Mhm. Mm.
Kila mmoja.
Kila mmoja.
Mhm.
Kwa hiyo kwa viongozi wa msikiti ama viongozi wa kanisa kumruhusu mwanasiasa wa mrengo fulani kuzungumza, mwisho inaweza ikagawanya kanisa, ikagawanya msikiti, kwa sababu hawa wataona mmemleta huyu wa mrengo huu, mleteni, mbone si wa mrengo fulani na yeye mleteni.
Mhm. Mhm. Ni kweli. Mhm. Mhm. Ehe, unaona sasa.
Sasa masuala haya yanakorofisha kanisa na kudhoofisha amani za Waislamu na Wakristo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunaona kwamba afadhali turudi kwenye neno la Mungu na mambo ya Mungu yabaki ya Mungu.
Mhm. Naam.
Yesu alitamka haya akasema, ya Kaisari mpe Kaisari, alafu ya mpatie.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Na unajua kama tulivyosoma katika dalili ya Yesu alisema wengi watakuja kwa jina langu.
Mm. Mhm.
Na mstari wa 11 wa Mathayo tumezungumzia kuhusu kutokea kwa manabii uongo wengi.
Mhm.
Sasa hawa manabii wamechukua hiyo nafasi.
Mhm.
Na unajua mtu ambaye ni nabii uongo labda ana kanisa lake ambao hatutaji, lakini sasa kanisa lake akilifungua, unajua misingi ni kama sehemu ya kuleta mapato.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hawezi kufunga mlango kuleta mwanasiasa.
Naam.
Maana labda mwanasiasa anafaa kumaliza jengo halijaisha, ni gorofa nini.
Mhm. Mhm.
Sasa kumwambia usije wewe itakuwa ni vigumu, wakati yeye ndio tegemeo lao la kufanya nini?
Mhm.
La kumaliza lile jengo.
Na kufanya kitu.
Na ili mwanasiasa akipata hiyo nafasi pia ndiye anakanyaga mguu hapo sasa.
Mhm. Mhm.
Anatoa pia ajenda zake.
Nadhani ushauri ungekuwa ya kwamba mwanasiasa apewe wakati wake wa kuhusia na mambo ya siasa nje ya mambo ya dini. Yes, mambo ya siasa yasifungamane na dini.
Naam, naam, naam.
Dini iwe ni dini au kama ni maombi iwe ni maombi na vitu kama hivyo. Na mwanasiasa huyu anapotengewa siku yake ya kuja kufanya mchango kwa kufanya usaidizi, atengewe tu, lakini labda pengine mambo ya ibada yangeachiwa ibada, mambo yale yangeachiwa ibada.
Ibada. Na si kwamba wanasiasa wasikuje makanisani, waje waombe, waabudu, waabudu, wako huru kabisa.
Waombe, naam, waabudu, ndio, ndio, ndio.
Lakini zile siasa kwa kanisa ndio tunaona kwamba zinaweza zikavuruga.
Mhm. Zikavuruga. Sasa tumekaa pale kwa muda kidogo, hebu turudi katika hali ya mahusiano, socially, jinsi vile ambavyo hapa na tujaribu kuzungumza na mnenaji, I mean na mtazamaji, kwa sababu mahusiano yanadorora. Mahusiano yanadorora, si baba, si mama tena, si ndugu. Watu wanakatana mapanga kwa sababu ya mashamba, watu wanapelekana makotini kwa sababu ya vitu vidogo vidogo pengine ambavyo vingakaliwa tu wakasuluhisha. Unakuta kwamba upendo umeisha, upendo isha na matatizo yanaingia pale. Labda kuna ushauri ambao labda pengine Onyango unaweza kutoa.
Kwanza Biblia inasema katika Waebrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huu utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Nice.
Kwa kumbe katika hali ya kutafuta suluhu kwa jamii ama amani na kila mtu, ni jukumu la kila mtu ambaye anaitwa mkiri au muumini ambaye anatafuta pepo ya Mungu.
Mhm. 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 Ni kweli.
Lazima atafute kusuluhisha baina yake na jirani na mwenzake na wale ambao wanafanya ibada.
Mm. Ni kweli.
Kwa ni jambo la punde linapovurugwa, ina maana kumbe pia ni dalili za kuja kwa Yesu. Maana tumeona hata watoto hawaheshimu wazazi wao, wametungia wazazi majina, si tena baba, sijui ni mbuyu, sijui nani, majina kama yale ambao haeleweki.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachekesha na vinaonyesha wazi kwamba tayari nidhamu imeondoka katika jamii.
Naam. Mhm.
Watu wamekuwa na tabia za, wanasema leo siku hizi afadhali wanyama.
Mhm.
Wanadamu wamekuwa na tabia zinazozidi wanyama.
Mhm.
Visa vimetokea, mzazi anaua watoto wake wote, amekatakata mpaka mke wake, mpaka vinashangaza, na ni watu ambao wamekaa muda mrefu, labda kipindi cha miaka 5 6.
Mm. Mhm. Ni kweli.
Kwa zote ni dalili zinaonyesha za kuja kwa nani? Kwa Masihi Yesu.
Tunapoingia katika hali ya kiafya, wengi wamekuwa wakitaja baadhi ya magonjwa na magonjwa yamekuwa yakitajwa tu ya huko nyuma yaliyokuwa lakini tunaona mpaka sasa kuna magonjwa aina mbalimbali yanakuja kuvuruga ulimwengu mzima, ambao mengine tiba yake inakuwa ni tabu, na tumekuwa tuna baadhi ya magonjwa yanaendelea namna hii. Na magonjwa haya tunapoyaangalia kimwili, mara nyingi tunasahau kuangalia magonjwa ya kiroho, kwa sababu tunaangazia tu kimwili sana mpaka tunapigania kutafuta namna ya kujikinga na magonjwa ya kimwili, mpaka inakuwa kwamba hali zetu za kiroho, afya ya kiroho ndio inadorora kabisa. Mwalimu Fondo.
Ni kweli kabisa, na haya yote yanaonyesha pia dalili za kurudi kwa Kristo, kwa sababu ukiangalia hata kwenye Mathayo 24 Hiyo aya ya 5 na ya 6, mbali na kuwa na njaa, kuna taabu ambayo itatokea ya magonjwa.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na magonjwa haya ukiangalia neno ambalo limetumika pale ni neno ambalo ukiliangalia kwenye Oxford Dictionary ni contagious disease, kwamba Yesu aliona kuna magonjwa ambayo ni very contagious ambayo yataweza kuathiri ulimwengu mzima kwa jumla.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Na mimi nikichungulia kwa ndani naona hata ugonjwa tulio nao, mimi naona una chimbuko lake mahali.
Mhm. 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 Mm.
Naona hata hili pia ni moja ya dalili za kuonyesha kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho kabisa.
Ni kweli kabisa.
Na watu wameogopa sana, wameogopa korona sana, wameogopa korona sana kushinda dhambi.
Mhm. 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 Mm.
Ingekuwa watu wanaogopa dhambi kama korona, ingekuwa Yesu anakuja hivi karibuni sana.
Naam. Naam, naam. Unajua najaribu kufikiria ile hali ya kwamba habari hizi za kwamba ni nyakati za mwisho zimesambaa kwa miaka mingi. Najaribu kufikiria ile hali ya kwamba kiama inakuja, imefikiriwa kwa muda mrefu, lakini unakuta kwamba kwa sababu kiama imekaa, siku ya kiama haijafika. Siku kwa upande huu wetu tunasema kwamba kurudi kwa Yesu hakujafika. Watu ni kama sasa hiyo inakuwa ni kigezo kimoja chapo cha kusema kwamba wacha tukule kwanza raha za dunia, halafu tupone raha, kifo kinafanya nini? Kinakuja. Labda niulize tu, labda pengine mnadhani kwa nini sasa hii kiama ambayo tumeizungumzia, dalili zake tumezionyesha waziwazi, labda sasa kwa nini kiama yenyewe haijafika? Mbona huyu Yesu ambaye kwa upande wa ndugu zetu Waislamu wanamuita Isa Almasihi, ambaye kwa upande ule anasema pia ni alama ya kiama kwamba inachujia, mbona basi hajarudi?
Kwanza nikijaribu kujibu swali lako, kuna andiko moja katika Petro wa pili 3 mstari wake ni wa 4, liliulizwa pia na watu zamani kama unavyouliza wewe.
Naam. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Kuna watu walikuwa na kule kusema kwa iko wapi ile ahadi ya kuja kwake?
Mm. Mhm.
Kwa maana tangu hapo zamani babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa tu hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
Mm. Ndio. Mhm.
Unaona? Kwa hivyo kuna watu pia walikuwa na mashaka ya kuja kwake.
Mhm. Mhm.
Kwa maana kila kitu unasema Yesu anakuja, yule mwenye kuhubiri Yesu anakuja anakufa kama hajakuja.
Mhm. Anaacha kama hajakuja, anaondoka kwa hajakuja.
Anaacha kama hajakuja. Kwa hivyo wanasema kumbe ati ukikufa leo dunia ndio ulimwengu wako umeisha, kama wanavyotunga wale wengine leo.
Ndio. Yes.
Kumbe sivyo. Lakini kinyume cha tunapoangalia kumbe kuja kwa Yesu hakujatimia, maana katika Mathayo sura 24 nitasoma. Tulisoma.
Unapofungua hiyo Mathayo unanikumbusha babu yangu, wacha nimbane jina, sasa hivi nimekuwa marehemu.
Naam.
Nakumbuka nilikuwa kijana wa kwenda secondary.
Naam.
Nilikuwa nikienda secondary school kule nilikuwa naishi, napitia kwenye mji wake na najua hiyo unafungua hiyo aya. Sasa nilikuwa nikipita pale mara kwa mara, saa nyingine huwa nakutana na babu, namwambia babu, muamini Yesu, Yesu anakuja na hayuko mbali. Dalili zinaonyesha. Nyakati hizo nikimtajia hivyo, alikuwa ananiambia, huyu babu, wewe ni mtoto wa lini? Ulizaliwa lini? Namtajia, sasa ulizaliwa juzi. Mimi nikiwa nami nimezaliwa, habari hizo unazosema nilikuwa nazisikia kwamba Yesu anakuja. Akaniambia hakuna kuja kwa Yesu, ukifa mambo yamekwisha. Nakumbuka kabisa statement yake.
Naam.
Na hii ndio hali ambayo inafanya watu wengi tunazidi kuishi maisha kama kana kwamba hii kiama haitakuja, kana kwamba kweli si nyakati za mwisho, japo kuwa dalili zimewekwa pale wazi. So ilikuwa najaribu kukumbuka tu mambo ya babu.
Ni kweli vizuri. Ndio unaona tulisoma andiko moja la Mathayo hapa sura 24 mstari wa 14, maana ndio fungu letu kuu hapa leo, ambayo inazungumzia tena habari njema za ufalme wa Mungu itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Mhm. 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 Mhm.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Utakapokuja.
Kwa hiyo hauji mpaka haya yote tuone yameweza kutekelezwa.
Mhm.
Na hata nikiangalia pia, ama labda ni mtazamo wa pili, labda utakuja baadaye.
Okay.
Naam.
Na umetaja tena habari njema za ufalme wa Mungu zitahubiriwa ulimwenguni kote, ndipo ule mwisho uje.
Naam. Naam.
Hilo aya kweli najaribu kujibu sehemu moja ya swali langu.
Naam.
Mbona hiyo kiama bado haijafika?
Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha, mpendwa mtazamaji, kulingana na aya hii ni kwamba watu hawajamaliza kazi waliopewa ya kuhubiri hii habari njema ulimwenguni kote. Sasa tunatakaje kiama ifike? Kiama haiwezi kufika mpaka kuna wengine ambao hawajajua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka wapate muda pia na wao wafikiwe. Na sasa swali linakuja, nani atakayemfikia? Tukimtegemea mchungaji peke yake na mimi mwenyewe ambaye nimepokea hii nuru nakaa nayo, itakuwa ndo kazi rahisi kweli kila mahali pafikiwe na hii nuru?
Sasa nafikiri hapo ni ile kwamba nuru yako lazima iangaze katika kitabu cha Yohana.
Kwa nuru haijatembea.
Nuru haijatembea.
Maana kuna maeneo kame ukitembea hata uulize Yesu ni nani, utaambua labda uulize pale kwa jirani, maana hawajampokea wala hawana habari zake.
Ehe. Ehe. Wala hawana habari zake.
Ina maana kazi bado haijafanyika.
Kazi bado haipo. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, hii kiama iko, dalili zake tumezizungumzia, lakini sasa unakuta ya kwamba kuna kazi ambayo ni ifanyike ndio kiama ifanye nini? Ifike. Sehemu ya kwanza ni kwamba kazi ya kuifikisha ujumbe huu ulimwenguni kote bado haijakamilika.
Na kazi hii ni jukumu la kila muumini.
Na ehe.
Ni jukumu pale tutakapo kila mmoja kujukumika na akajua mimi nimepewa jukumu hii ya kuhakikisha nuru yangu inaangaza, na mwingine naye hivyo hivyo, basi nuru itafika.
Ehe.
Lakini shida tumekaa tunangojea mchungaji abulike.
Wanasema biashara ni matangazo. Sasa kama una bidhaa na hautangazi, utajuaje? Utauza vipi? Kwa sisi pia tunafaa tumtangaze Yesu. Kama vile tumeona makampuni zimekuja za simu kadhaa, lakini zimejulikana kuliko Yesu mwenyewe kwa kipindi kifupi.
Ni kweli.
Kwa pia sisi tuna jukumu la kumtangaza Yesu kama vile kampuni zinamtangaza, ili maana Yesu nafikiri si biashara ya kuoneana wivu.
Ni kweli. Yesu kama mlivyosema, upande huu wa Biblia, upande wa Qurani, ndiye anayengojwa sehemu zote kama alama ya kiama kwamba imefanya nini, imefika.
Naam. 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 Labda naam.
Lakini dalili za kwamba amekaribia zipo na tunaziona.
Naam.
Nafikiri labda uisome ile katika
Labda nisome hiyo aya maana ni nzuri sana ili mtazamaji aweze kuipata kwa makini.
Ndio.
Yes, Qur'ani sura 43 61 nasema hivi. Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama. Kwa unapata mchungaji, si dalili, Yesu ni alama.
Ni alama.
Kulingana na Qur'ani.
Dalili ndio nimesema, dalili ndio hizo tumezitaja: matetesi, njaa, vita, upendo wa wengi kupoa moto, mauaji yanayoendelea.
Naam. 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 Naam.
Lakini sasa alama ya kwamba ndio hiyo kiama imefika.
Ni Yesu.
Kwa hivyo kwa kifupi, ulimwengu mzima, katika ulimwengu wa dini na madhehebu mbalimbali, kwa kweli kabisa anayengojwa ni Isa Almasihi kwa upande wa ndugu zetu, ni Yesu Kristo kwa upande wetu.
Usifunge, usifunge.
Unataka kusema kitu?
Pale amalize kidogo, nilitaka amalize kabla hajafunga.
Tunaendelea.
Kuna kaneno pale naomba asikapite.
Ehe, ehe.
Naanza vizuri. Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
Ndio.
Kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka.
Hilo neno.
Naam.
Nifuateni. Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Kwa hiyo ni alama ya kiyama, lakini kinaanza kutukaribia. Kwa hiyo kuja kwake kukaribu. Kwa nini kuja kwake kukaribu? Dalili zimeonyesha.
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 Ni kweli.
Kwa hiyo una haki mpenzi mtazamaji kujiandaa kwa ajili ya kuja kwa hiki kiyama.
Naam. Ni kweli.
Naam.
Naam.
Alama ya mvua ni matone yameanza kutona moja moja moja.
Yako chini.
Sasa unakuta hii kuna kweli dalili iko pale kwamba ndio hiyo inaanza kuja.
Matope.
Ni Isa Almasihi, ni Yesu Kristo, kwamba kiama imefika. Sasa nashukuru vile ulivyoweka Mwalimu Fondo, mchungaji Fondo, ya kwamba kuna haja basi, kwa sababu sasa dalili tushaziona, kuna haja ya watu kutokaa katika hali ya kutosheka, ya kutofanya jambo lolote.
Naam.
Kuna haja ya kufanya kitu, kufanya matayarisho.
Naam.
Labda pengine tuangalie katika kitabu cha Petro wa pili pia, katika baadhi ya yale ambayo tunatakiwa tufanye ni nini mojawapo ambayo labda pengine inatakiwa tulifanye?
Katika Petro anasema hivi, Petro wa pili,
Naam.
Naam.
Bwana sura ya 3 aya ya 9.
Naam.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake.
Ehe.
Alisema atarudi.
Atarudi. Naam.
Hakawii kama watu wanavyodhani, kama wengine wanavyokudhani kukawia kwake, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote waifikie toba, bali wote waifikie toba.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo mtazamaji anakungojea wewe.
Ni kweli.
Angalia mahusiano yako naye. Je, mahusiano yako naye yakoje? Ikiwa mahusiano yako na Mungu yako salama, basi wewe uko katika njia nzuri kama mahusiano yako na Mungu.
Naam.
Na ukisoma aya ya 15, ana kitu kingine anasema. Anasema nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu wetu Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa. Kwa hiyo uvumilivu wa Bwana kutokuwa hajaja sasa ni kwa sababu ananingojea mimi niweze kutengeneza mambo yangu yaweze kuwa salama, ili kusudi niwe tayari kwa ajili yake.
Najua kwamba tumebakia dakika 5, lakini kulingana na hali jinsi ilivyo sasa, tunapojaribu katika hizi dakika 5, Kwa sababu najua mpendwa mtazamaji umeshaelewa kwamba kweli kulingana na maandiko yanavyosema, upande wa Qur'ani, upande wa Biblia, tuko katika nyakati za mwisho. Umeelewa hivyo. Sehemu ya pili ulioelewa ni ya kwamba kama tuko katika nyakati za mwisho, basi mbona hiyo kiama haijafika? Umeelewa ya kwamba haijafika kwa sababu ya vitu vili kufikia sasa muhimu havijafanyika. Ama nini vifanyike? Ya kwamba sehemu ya kwanza kwamba tumalize kazi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu, ulimwengu mzima upate kujua ukweli. Na ni wewe utoke uambie mwingine kile ulichokifahamu. Na sehemu ya pili ni kwamba watu bado hawajafika toba ya kikweli. Maanake toba zetu zinaonekana ziko hapa nje. Sasa kiama ikifika mara moja wengi watapotea. Sasa Mwenyezi Mungu anavumilia ili tuweze kupata kuokolewa, ili kila mmoja aweze kupata kupona. Kulingana na vile ulivyosoma katika Petro hiyo.
Naam.
Ama unataka kuongeza?
Mimi ninachofurahi ni kwamba katika sehemu zote mbili, dalili na zote katika sehemu mbili katika Uislamu na Ukristo na zote zinamsubiri tu Yesu pale kuja kwake.
Naam. Aha.
Ndiye ambaye anakuja kumaliza kila kitu na kila jambo.
Kumaliza kila kitu, ndio.
Na kila jambo ambalo limekusudiwa. Lakini pia labda nikiuliza hivi kwa mtazamaji, labda anajiuliza, hizi dalili Yesu ametabiri, tuna uhakika gani kwamba zote zitatimia? Kwa sababu tukisoma katika Marko sura 13 aya 2, kuna utabiri wa Yesu kuhusu kubomolewa kwa hekalu la Yerusalemu ambao ulitimia.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hata zingine zinazokuja pia zitafanyaje?
Zitatimia.
Zitatimia. Kwa hiyo haziwezi kuwa za uongo. Na tayari tumeziona kama ile tumezungumzia, iwe ni zinaa, unywaji wa pombe, anasa, zote zimejaa.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo haziwezi kupingika kwamba hazijatimia, bali ni moja baada nyingine.
Naam.
Asante.
Na hiyo ndilo ambalo tunajaribu kuliangazia. Watu wasione ya kwamba Yesu hajakuja, kwa hivyo wakasema oh, wacha tuendelee na mambo yetu ya kula, kulewa, kunywa, na watu wanavurugana hivi na siasa zinaendelea kunoga mpaka zinaharibu maisha ya watu na vitu kama hivyo.
Naam.
Na kwa kifupi tu ya kwamba maovu yamekuwa kama ndio hali ya kawaida, tukadhani basi katika hali hiyo kwamba yamekubalika, kwamba hakuna shida, kwamba tuko sawa.
Naam, naam.
Lakini katika hali hiyo hiyo tujue ndio hivyo basi natimiza kwamba tuko katika ishara za kurudi kwa Yesu Kristo.
Naam.
Na Mwalimu Fondo.
Katika Qur'ani ningependa Mwalimu Onyango nisomee Qur'ani sura ya 2 aya nambari 192. Pia pale pale kuna wosia ambao unatolewa kwa waumini.
Naam.
Ikiwa umejiangalia na umeona kwamba basi mimi nahitaji kufanya mahusiano yangu na Mungu vizuri. Anasemaje?
Inasema lakini kama wakikoma,
Kama ukiamua na ukaamua kuacha.
Kuacha.
basi na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu ni wa msamaha. Ni wa msamaha. Unaweza jiangalia ukaona hivi nilivyo, hapana, siko tayari. Basi hajaja kwa sababu yako.
Ambayo inaungana na ile ya Petro inayosema Mwenyezi Mungu, yani kiama haijafika, Yesu hajarudi, alama ile hatujaiona kwa sababu anangoja tutubu.
Naam.
Na ndio hiyo unasema kwamba Mwenyezi wengi wafikie toba na Mwenyezi Mungu anasubiri kwamba aweze kutoa msamaha kwa wanaomba msamaha.
Wengi wafikie toba.
Naam, naam. Naam, naam.
Yeah, so mpendwa mtazamaji, dakika nafikiri zimebaki moja mbili. Wewe umejifundisha nini? Na hatua ya maisha yako kwa sasa hivi unaona ya kwamba uniyapeleke vipi? Ni kweli tumesikia habari ya hizi alama, amini dalili zimetajwa miaka mingi tu. Hata wewe labda umezaliwa ukisikia kwamba dalili za kuja kwa Yesu zimetajwa, ama siku za mwisho zinatajwa kitu kila wakati. Mababu zetu walizitaja, sisi tunazitaja, labda watoto wetu pia wanaendelea kuzipata na kuendelea namna hiyo. Lakini hakuna kule kurudi kwenyewe, hakuna. Tumeona kwamba sababu mbili muhimu, kwamba kazi ya Mungu haijamalizika na Mwenyezi Mungu anataka kila mahali watu wajue, na sehemu ya pili kwamba wewe mwenyewe uifikirie toba ya kweli. Uifikirie toba ya kweli. Sasa wewe unachukua hatua gani? Kwa hivyo lesoni yetu kwa kifupi, ili tuweze kuzungumzia hii lesoni, kusudi langu, kusudi la walimu, kusudi letu ni ya kwamba mpendwa mtazamaji, uelewe ya kwamba kabisa, tupende tusipende, siku ya mwisho itafika. Ulimwengu hautadumu kukaa hivi milele. Kuna wakati utapita. Kulikuweko na ulimwengu kama huu, unaposoma katika Qur'ani, unaposoma katika Biblia, ulimwengu ule haukuonekana kabisa ya kwamba unaweza kuangamizwa, lakini wakati ule wakaambiwa, wakazungumziwa, na maandiko yanasema kwa muda wa miaka 120 takriban, wakaambiwa kwamba ulimwengu utaangamizwa kwa maji. Lakini kwa sababu vitu vilikuwa vimezungumzwa, vimekuwa kawaida, wale wakaendelea kula na kunywa, wakaendelea tu na maisha yao kama kawaida. Ikaja ghafla siku ile, mlango wa safina, mlango wa ile ngalawa, mlango wa ile behewa, boti ukafungwa, waliokuwa ndani wakabaki ndani, waliokuwa nje wakawa nje. Hali ya kuchukulia vitu kawaida vikawafanya wakapotea.
Mpendwa mtazamaji, hali ya kuchukulia dalili hizi kama kawaida kunapoteza. Nadhani wanavyozungumza Mchungaji Fondo na Mwalimu Fondo, I mean Onyango, ni kwamba basi tufanyeje? Tuchukue hatua ya kujiangalia.
Na unajua Bwana Mwenyekiti, Mungu ni wa ajabu sana.
Naam. Naam.
Katika Amosi 3:7 anasema hafanyi neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kuwafunulia
Kwa hiyo kabla hajafanya kitu anasema, kabla kiama akijaja amesema.
siri yake. Naam. Amesema.
Una sababu gani mpenzi mtazamaji kikukute ghafla?
Yaani Mungu akuvamii kama mpiga ngeta, anakutanguliza na onyo. Asante sana.
Anakutanguliza na onyo. Mpendwa mtazamaji, nafikiri kufikia sasa imekuwa wazi kwako ya kwamba nyakati hizi ni za mwisho na una hatua mbili muhimu za kufanya. Utubu dhambi zako, urekebishe maisha yako, na kisha hiyo nuru uliyoipata usinyamaze nayo, uichukue uifikie kwa mwingine ili wengine wafikie, ndipo mwisho uweze kufika.
Sadakta. Naam.
Unalo jukumu, mbingu inakutarajia wewe utoke na ulichokijua, na usijiulize kwamba nitafanyaje. Fanya kama vile yule mama Msamaria. Yeye alichojua tu ni ya kwamba alipatana na mtu kwenye kisima aliyemwambia siri yake yote. Hakuenda kwa theological school afanye seminary program yoyote, lakini kila alichokifahamu ndicho alichokisema. Wewe umefahamu nini kuhusu Yesu? Basi nataka kitangaze.
Naam, naam.
Kile kile tu kitatoa nuru fulani, kazi ya Roho wa Mungu atafanya mioyoni mwa watu, na Bwana mwenyewe atajiitia watu wake.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Usinyamaze. Imekuwa ni wakati mzuri kuwa pamoja nawe mpendwa mtazamaji. Nafikiri dakika zetu zimekwisha. Labda neno la mwisho, ndugu Onyango na
Ni wakati wa mwisho, mpenzi mtazamaji, jiandae, badilisha njia zako, badilisha mawazo yako, mkaribie Mungu naye atakukaribia.
ndugu Fondo.
Mtazamaji, tengeneza mahusiano yako na Mungu.
Asante sana. Huna sababu ya kupotea, kiama inakuja, umeshaonyeshwa dalili. Kazi mbili unazotakana kufanya ziko wazi. Tubu dhambi zako, rekebisha maisha yako, na fanya sehemu ambayo mbingu inakutarajia kuambia wengine. Mwisho ufike, Yesu arudi, Isa Almasihi arudi, na tupate kuingia katika pepo yake ambayo anatuandalia. Hapo nafikiri tutafunga kwa ombi kisha tuweze kumaliza kituo. Na mimi mwalimu utufungie.
Tunakushukuru Mungu kwa nafasi umetupa, fursa nzuri kuweza kusikia neno lako. Tunapoendelea kujifunza, bariki mtazamaji na wote ambao wanasikiza sehemu mbalimbali, zidi kuonekania. Hii siku za mwisho tuweze kutambua dalili zako na tuweze kutengeza njia zetu. Asante maana umekuwa nasi katika kile jambo, kwa jina lako tunaomba tukiamini. Amen.
Amen, amen. Mpendwa mtazamaji, tunapotamatisha ni kwamba huenda pengine uko na swali, huenda pengine uko na maoni, huenda pengine uko na ombi la namna fulani ungelitaka labda pengine tuweze kujua. Hapo katika runinga yako ukiangalia kuna namba ya simu imewekwa pale. Toa maoni yako, toa ombi lako, toa swali lako, tunaweza kuendeleza hoja au maoni au ombi lako kupitia kwa namba hiyo ambayo iko pale. Na Mwenyezi Mungu anasema ukishaamini mambo haya basi ni vizuri anayeamini apate kubatizwa. Na huenda pengine ombi lako ni kubatizwa. Just tuma tu ombi lako, tuma maoni yako, tuma hiyo hoja yako katika namba ile, tutakufuatilia kisha baadaye utaweza kupata suluhu ya matatizo ambayo uko nayo. Hadi wiki ijayo, Mungu akubariki.